Kwa majina naitwa Matias Maseke, ni mmoja wa mafamilia ambayo wamepatikana na janga. Kitu ningependa kusema, ningesema pole kwa familia na majirani na kanisa na shule, kaunti yote kwa ujumla. Kwanza kabisa ningependa kusema kitu kilisababisha maafa. Kifo kilisababishwa na unywaji wa pombe, kupugia pombe, na karibu wote walikuwa wakikunywa pamoja, na maafa yakatokea. Tukachukua wengine tukapeleka Migori, wengine tukapeleka Tanzania, na wale walienda Migori karibu wote walikufa, wachache ndio walinusurika kifo, na waliopona karibu wote ni wale tulipeleka Tanzania. Na wito ambaye ningependa kutoa kwa gavana wetu mpendwa ni kwamba waangalie mambo ya mahospitali, watuwekee madawa ya kupambana na hii kisa kama hiki. Na kabisa kabisa, na upande wa administration waangalie mambo ya pombe kwa kijiji, kwa sababu wako na nguvu na uwezo wa kumaliza. Kwa hivyo watusaidie, kwa sababu kwa manyumba hata masufuria yameuzwa, kila kitu, wanawake kwa manyumba wako na shida. Wakitusaidia waweke pressure kabisa hapo, wamalize pombe hapa kwetu ni nyingi kabisa. Na kingine ningesema asante sana kwa gavana wetu mpendwa His Excellency Ochillo Ayacko. Mambo ambayo wameshughulikia mpaka tumefaulu, tumefikia kiwango hiki ni gharama kubwa ambapo hatungeweza sisi kama binafsi. Na tumepoteza walimu, tumepoteza majirani, tumepoteza watoto pia watakuwa na shida kwa shule. Namna ya kulipa karo itakuwa ngumu kwa sababu wengine wao tu ndio walikuwa wamebaki baba na wengine walikuwa ni mama peke yake. Kwa hivyo tunasihi serikali pia iangalie hiyo sehemu iweze kusaidia kwa njia yoyote ile ambayo wanaweza kusaidia hao watoto waendelee na masomo. Sitakuwa na mengi kwa sababu ya muda. Nilikuwa naomba tu serikali yetu yote iwe pamoja na sisi na kutusaidia kwa upande wa ulevi. Walevi wako wengi, ukipata mlevi kwa barabara achukuliwe, faini iwe kubwa, tuone kama hiyo mambo yanaweza kupungua katika hii Kenya yetu. Kwa sababu wakikamatwa wakipelekwa huko siku moja wamerudi, wanaona ni mazoea. Na wale wapikaji wote pia tunaomba serikali iangalie chanzo cha hii mambo inatokea wapi, pombe inatoka wapi, na inaonekana saa ingine hata inakuwa transported from somewhere ambayo hatujui. Hii serikali pia iangalie hiyo mambo yote, itulinde ili tusibaki mayatima, wasibaki wachane, sababu wengi tumepoteza watu 12 kwa kijiji kwa mara moja. Ni huzuni kubwa. Mpaka saa hii wanafunzi wako nje hawasomi kwa sababu ya ulevi na kwa sababu ya mambo kama haya. Sasa sina mengi, naomba Mungu atubariki, awabariki Kenya, abariki country, abariki county, abariki kijiji ya Kubweye, pombe iishe ili tupate kuishi na amani. Naomba hayo machache hata Mungu asikie. Tunaomba hayo machache ya kufikia kwa jina ya Yesu. Amina. Tuseme wote amina.
Asante kwa wakati huu. Hapa tuko sio tuko mahali pa furaha, ni mahali pa huzuni, na huzuni huu ni sauri ya pombe. Pombe hii serikali yetu kuu kila wakati inapigana na hii pombe, ila sisi wenyewe watu wetu wamefanya vichwa vigumu kutosikia kwamba serikali inakataa. Na sasa ona imetuletea maafa kama haya kwa wakati mmoja wa watu wetu 12 sasa wametandikwa hapa kiwanjani, watu 12. Haya, hao ni wale ambao waliokufa, waliopona, wale waliokimbizwa kwenda Tanzania nao wao wamepona. Lakini sasa hiyo yote ni hasara, gharama bado wanadaiwa. Kama mimi mwenyewe mjukuu wangu ako huko Tanzania, amekwamia huko kwa ajili ya Ya gharama shilingi 15,000 aligharamishwa. Sasa hii kitu mimi naomba serikali yetu na sisi wenyewe tusaidiane hii maneno ya kukemea hii maneno ya pombe. Tena siku ingine tusije tena tukapata janga kama hili, tunakuja kusema ona sasa serikali inakuja hapa kusumbuka na maaskari yao kikazi kwa ajili ya ulevi, na hii ambayo haingewezekana kama mtu ni bahati mbaya, Mungu amemtoa mwenyewe polepole, anawekwa polepole, lakini sasa hii imekuja kwa bahati mbaya sana. Hii ni mbaya ambayo sisi hatutaki iendelee tena. Kwa hivyo tunaomba serikali ifanye bidii kwa vile kama vile mwenzangu mmoja amezungumza hapa kwamba mtu akikamatwa akienda huko apewa adhabu ile ya kutosha, ile atatoka huko aje hii mkomeshe kwamba tena sitafanya hivyo. Sasa kwa hivyo mimi mwenyewe kusema ukweli, kama mimi juzi nilipelekwa rumandi. Ile ni sehemu mbaya ambayo mtu atakikani aende, lakini watu wakipelekwa pale aende apate adhabu kama ile, sidhani kama atarudi kunywa pombe ati anaenda kila wakati kunywa pombe. Kwa hivyo mimi naomba serikali yetu kuu naishukuru vile imefanya, imetusaidia pamoja na gavana wetu Ochillo Ayacko na watu wake wote ambao wako chini yake. Kwa watu wake hao wote, unajua hata mimi nina mjukuu pale ambaye anaitwa Mwera. Huyu ni mjukuu wangu wa mtoto wangu msichana ambaye ameolewa Bwiregi. Kwa hivyo namshukuru sana Mr. Ochillo Ayacko. Asante.
Ningependa kusema ya kwamba ukweli tumepoteza viongozi wenye tulikuwa tunategemea, hasa walimu wetu wa mashule mbalimbali. Kama Mwalimu Gati ni mtu mwenye alikuwa mchapakazi sana katika shule yetu ya Komosoko. Tumempoteza kiongozi. Mwalimu Moti ni mtu hata mimi nimekuwa nikisoma Rokere Primary School, akinifanyia michezo kwa hii shule akiwa akipiga upande wa michezo kwa kukimbia upande wa watoto. Kwa hivyo mimi ningependa tu kusema ya kwamba ingawaje ukweli tumepoteza watu wa maana, ijapokuwa ningependa mimi kulaumu upande wa serikali yetu au upande wa maaskari wetu. Kazi saa zingine yenye wanaifanya ni kazi mzuri, lakini tukikuja upande wa pombe, ukweli maaskari wetu huwa ni wazembe mno. Kwa sababu gani nitumie hiyo lugha? Na kama watakuwa wananikuu vibaya, ningeomba samahani na sitaomba samahani kwa sababu mimi ni mwananchi na niko huru kuongea kitu ambayo huwa inanikera upande wa maaskari. Unaweza ona mtu ameshikwa kwa pombe, chifu ameshika mtu amepeleka police station. Kabla chifu hajafika ofisini, unapata yule mtu mwenye ameshikwa amerudi already ameachiliwa. Sasa huwa tunauliza ya kwamba kwa sababu gani mtu ashikwe awekwa pale na baadaye awaachiliwe bila kufikishwa kotini? Kwa sababu mhalifu akishikwa, mtu mwenye nafaa muachilie ni hakimu. Lakini tunapoona pombe inaenea kwa sababu ya maaskari kukula hongo. Na maaskari wetu kusema ukweli wanatumika kwa kula hongo sana. Unapata wako na listi ya wamama wenye wanauza chang'aa, wenye wanapiga chang'aa. Ikifika tu tarehe 12 wanaripoti pale na motorbike, wanachukua hongo. Ikifika tarehe 5 wameripoti pale na motorbike, wanachukua hongo. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba hata OCS mwenye tumepewa ni mgeni wa police station ya Isibania au Mabera, tungependa kusema ya kwamba asipiti pombe rahamu kabisa. Pombe ipungue au iishe kabisa, kwa sababu si lazima mama aseme ya kwamba afanye biashara ya pombe ndio mtoto asome. Siku hizi biashara ni mingi za kufanya. Si lazima pombe iuzwe ndio watoto wetu wasome. Mtu aseme ya kwamba eti mimi nauza nasomesha. Hapana. Afadhali waanze biashara tofauti ili tusiwapoteze tena watu venye wamelala hapo. Watu 12 kulala ni watu wenye tumepoteza na ni uchungu mno. National government imepoteza, county imepoteza, walimu wakiwa ndani, wafanyakazi wakiwa ndani, wakulima wakiwa ndani, kwa sababu ni uchungu sana tunasikia. Kwa hivyo mimi nilikuwa ninaomba hivi, na hata siombi, ikuwe ni lazima wakubwa wa serikali wenye wako hapa wasipiti ile pombe yenye inasumbua, yenye watu wanakunywa, Unapata mtu asubuhi yeye hajaenda shamba, unampata kwa barabara amelala. Na hata hana kazi ya kufanya, labda amechukua mahindi ya mama ameenda ameuza, au amechukua kuku ameenda ameuza, amepeleka kwa pombe. Kwa hivyo hiyo ndio ingekuwa ombi langu. Na Mheshimiwa Mathias Robi, we ni mbunge wetu hapa nyumbani. Ningependa mshirikiane na wale maosesi wenye wako hapa. We ni kiongozi, ingawaje mwanasiasa hawezi enda kuingilia upande wa serikali, lakini inakubalika. Kama hawatafanya kazi mzuri, inakubalika uingilie kati, tuhakikishe kwamba pombe yenye inatuumizia watu wetu venye wamelala hapo. Majeneza imekuja ni kama kuku zenye zimechinjwa kwa sababu ya pombe. Tunailani. Kitu cha mwisho, yule mtu mwenye alifanya haya maafa, ningeomba ya kwamba kwa kimila ya Wakuria, huyo mtu asikubalike kabisa kurudi maeneo ya kuishi upande wa Wakuria hapa. Aende na aende, na sisi tutaendelea tukumtafuta. Siku ile tutakuwa tumesikia kwamba amekuja hapo, bado tutakuwa tuko naye pamba tu pamba, kwa sababu kitu yenye alifanya si kitu kizuri kabisa.
Pia nami kushukuru kwa sababu ya nafasi hii, na pia ningependa kutoa pole kwa sababu ya familia zile ambazo zimepata msiba. Tumehuzunika kwa sababu ya kupata janga kama hili. Ni huzuni kubwa ambayo tumeipata kwa kijiji chetu, na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza furahia kile ambacho kimefanyika, ambacho tunachokiona siku ya leo, miili 12 kulala kwenye majeneza. Na haya yote yanasababishwa na mambo ambayo yanatokezea. Lakini jambo langu ambalo ningesema kwamba ningeomba kwamba serikali hasa DCC iruhusu pia machifu wafanye kazi yao, hata kama ni wakati wa usiku, ili kwamba wafanye kazi yao, ili watu wasianze kusumbua ama wasianze kunywa pombe kupitilia kiasi, kwa sababu inafika mahali ambapo unapata mtu anakunywa mpaka anajisahau, lakini ikifika wakati machifu wanataka kufanya hiyo kazi pia wanazuiliwa, wanapewa muda. So ningeomba DCC kwamba at least iruhusu hao watu ama machifu wetu wafanye kazi yao. Na kitu kingine ambacho ningeomba pia kwa wananchi, ningeomba kusema kwamba pombe si kitu kizuri. Ni vizuri watu waende kanisani waombe Mungu, kwa sababu kwa njia hiyo pia wakimwogopa Mungu wanaweza acha hiyo pombe kwa sababu ya kile ambacho wanachokifanya kanisani. Lakini mtu anapoachiliwa tu anafanya kile anavyopenda, basi unakuta maafa kama haya yanatokezea. Hili jambo limetokezea, kila mtu najua ako na huzuni. So kwa muda huo, tafadhali ningeomba wananchi, especially Migori County, tafadhali tuchunguze, tuangalie, kuwa makini, linda mwenzako, jilinde mwenyewe, linda familia yako, tupeleke watoto shuleni, maana hiyo ni njia moja pia ya kusaidia. Hata kama wapo ambao pengine tunasikia kwamba kuna walimu pia wamepatikana kwa jambo hilo, lakini tuhimizane, tufundishane. Kwa njia hiyo tutaweza kusaidia taifa letu ili kwamba litokane. Saizi kila mahali watu wanalia njaa, at the same time tena tunalia kwa sababu ya vifo. Hatufurahishwi na kile ambacho kinatokezea. So ninashukuru kwamba serikali yetu ya Kenya na hasa Migori County pia watasikia na tutafuatilia hiyo. Asanteni.
Okay, kwa majina naitwa Justin Soswa. Mimi ni mwanakijiji wa kijiji cha Kubweye katika ward ya Nyamasense Tagari Ward. Ami Nyamasense Kumasuku Ward. Kati ya watu waliokufa mmoja wao ni bamdogo. Sisi kama watoto wa bamdogo tunasema kwamba jamani, kama serikali imeshindwa kutekeleza hii kazi ya kuwakamata hawa watu wauzaji pombe, sisi wanakijiji tupewe basi kazi ili tuwatafute, kwa sababu kama sasa tuna machungu wa kupoteza watu 12 na watu wamelala chini. Hili ni jambo ambalo linaumiza wanakijiji, kaunti nzima kwa ujumla. Tumepoteza wakulima kama mwalimu mmoja alinifunza mimi, alafu leo tumempoteza. Hilo ni jambo ambalo linakera sana jamani. Tunakera, tunaumwa jamani. Serikali jamani, mtusaidie, hongo iishe jamani, hao watu wakamatwe, wadhibiti huu uuzaji haramu wa pombe. Ndio sasa siku moja, ndio sasa tusije tena tukazika watu wengi zaidi ya hawa jamani.
Asante sana kwa nafasi hii ambayo nimepata kuongea kama mwanakijiji wa Kunguku. Ward ni Nyamasense Komosoko Ward. Tumesikitika sana kwa haya majanga yamepatikana hapa kwetu, ila mimi ningependa kurudi kwa upande wa serikali. Serikali, tusiangalie mambo ambayo hayafai, Inafaa tuangalie kwanza mwananchi, hasa kabisa tuangalie walimu. Walimu ndio wanayotufunza. Ukipitia kitengo chochote, huu umepita kwa mwalimu. Unapata mwalimu anaamka asubuhi kunywa pombe na kwenda shuleni. Mimi ningeomba serikali ya kwamba unapoona mwalimu amekunywa pombe na ameenda shuleni, huyo ametosheka na kazi. Watu ni wengi wamesoma humu, mwalimu mwenye anapatikana ni mlevi, atolewe kazi, mwingine apewe kazi, ili tufunze watoto wetu tuone kama watatusaidia. Kwa sababu tunakaa kumiliki watu wenye wanakunywa pombe na unapata ni walimu. Unapata mwalimu ametoka shuleni ameenda kwa pombe na amepata mwanafunzi huko, anaingia kumnunulia hiyo pombe haramu. Walimu wenye wanakunywa pombe waangaliwe sana, kama ni kazi watolewe, kuna watu wengi wenye hawana kazi wapewe hiyo kazi, wafunze watoto wetu.
Kwa majina mimi naitwa Robi, ni mkaaji wa Migori County, Kuriani, sehemu za Mapera. Mimi kitu nasema ni hivi, ninalaani pombe. Unaona pombe imetuletea mambo yenye sijawahi ona tangu nizaliwe. Sitaki pombe ukweli kabisa. Hata mimi sitaki hata kuona mtoto wangu akikunywa pombe. Nikimuona ukweli kabisa mimi hata naweza enda mpaka polisi nichukue mapolisi wamkamate. Sitaki pombe. Ninalaani pombe kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye nasikia hii pombe tunailani katika jina la Yesu Kristo. Ni wangapi wanalaani pombe? Hata mimi ninailani nikiwa kama mzee nasema ya kwamba sitaki pombe.